الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن بلسان عربي مبين، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وآتنا علما نافعا، وبعد. طيب، أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز. وكما هي العادة، أولا نكرر مع ثم نعود ثانيا للشرح، مفهوم؟ لذلك إن شاء الله كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة العربية،
اللغة العربية،
العبارات الهامة،
العبارات الهامة،
العبارات الهامة.
العبارات الهامة.
ثابر
ثابر، يثابر، ثابر، ثابر، ثبار، ثابر، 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 ثبار.
يثابر، ثابر، مثابرة، ثبار. ثابر يثابر، ثابر، مثابرة، ثبار. إنه حظك،
إنه
إنه حظك.
إنه
هل ستأتي؟
هل ستأتي؟
هل ستأتينا؟
هل ستأتين؟
هل ستأتي يا عبد الرحمن؟
هل ستأتي يا عبد الرحمن؟
هل ستأتينا يا فاطمة؟
هل ستأتين يا فاطمة؟
القرار بيدك،
القرار بيدك،
القرار بيدك.
القرار بيدك.
أراك قريبا،
أراك قريبا،
أراك قريبا.
أراك قريبا.
خاف يخاف، خف، خوف، مخافة، خفت، خفت ذلك.
خاف يخاف، خاف، خوف، مخافة،
أخاف على نفسك فقط.
أخاف على نفسك فقط.
منذ متى وصل؟
منذ متى وصل؟
منذ متى وصل؟
منذ متى وصل؟
أنت مخطئ قليلا،
أنت مخطئ قليلا،
أنت مخطئ قليلا.
أنت مخطئ قليلا.
أيوجد باقي الطعام؟
أيوجد باقي الطعام؟
أيوجد باقي الطعام؟
أيوجد باقي الطعام؟
شك يشك، شك، شكوك، شك، لا شك في ذلك.
شك، يشك، شك، شكوك، شك، لا شك في ذلك.
طيب، الآن بعد أن نكرر معا إن شاء الله ندخل سويا في شرح هذا الدرس. وكما رأينا على السبورة أن اليوم ما زلنا بعد في العبارات الهامة. Kwa hiyo bado tuko katika ibara muhimu. Al-ibaratu allati nata'allamu al-lughata al-arabiyya min khilaliha, ibara ambazo tunajifunza lugha ya Kiarabu kupitia ibara hizo. Bal wa masiwaha, bali na hata zisizokuwa ibara hizo. Kai nastati an natahaddatha biha wa nastamia ilaiha, ili tuweze kuzungumza lugha hiyo pamoja na kuweza kusikiliza lugha hiyo. Mafhum? Tayib, darsuna lihadha alyawm, darasa yetu ya leo hii tutakuwa tuna ibara takriban 10 hivi, sawa. Hapo kupitia ibara hizo qad nataallamu ay qad najidu kalimatan gharibatan ay jadidatan fanahfadhuha musaadatan lana fi amaliyatina hadhihi at-taallum al-lugha al-arabiyya. Mafhum? Tayib, kullukum thabara. Ma maana thabara? Maana fi'lu thabara ala wazni fa'ala, tuna kitendo thabara juu ya uzani wa nini? Wa fa'ala. Thabara bimaana dawama, bimaana dawama. Ma maana dawama? Amedumisha, si ndio? Fi'lu thabara kwa maana dawama, au kwa pia kuna fi'lu nyingine inaitwa wadhaba. Wadhaba pia amedumisha kitu tayari hapo eh? Thabara ay thabara Muhammadu salata al-duha, Muhammad amedumisha salata al-duha, bimaana yusalliha kulla yaumin, anaiswali kila siku. Tayari hapo eh? Kwa hiyo wadhaba bimaana dawama ay thabara, amedumisha jambo hivi, sawa hapo eh? Thabartu fi talabil ilmi. Kwa hiyo thabara amedumisha bimaana dawama, na yuthabiru anadumisha bimaana yudawimu.
Wakadhalika thabir, dumisha. Hadha fi'lu amr, dawim. Thabir bimaana dawim, dumisha. Vile vile muthabaratun, hadha masdar au hadha ni masdarani, hizi hapa za mwisho ni masdari. Muthabaratun, kudumisha, mudawamatu, si ndio? Thibarun, kwa vile filu yenye uzani wa faala, filu thabara faala, filu hii ina mizani mbili za kimasdari, kuna mufaalatun na fialu. Kwa hiyo ndio hii hapa muthabaratun kudumisha, thibarun pia kudumisha. Unaweza ukasema mufaalatu au fialu au muthabaratu thibaru, kama ile mfano filu jahada mujahadatun na jihadu, zote zipo. Au khaswa mukhasamatun, lakini khiswamu pia ipo, ugomvi, si ndio? Kwa ina maana thabara bimaana amedumisha kitu, yuthabiru anadumisha, thabir dumisha, muthabaratun kudumisha, kwa maana thibarun kwa upande wa masdari nyingine. Mafhum? Tayib, kullukum innahu hadhuka. Naam, innahu hakika hicho kitu, hadhuka ni bahati yako. Innahu hadhuka, hiyo ni bahati yako. Mtu labda akaokota pesa milioni 8 au kapata kitu fulani ambacho wewe hujapata, unamwambia innahu hadhuka lyauma, pengine hiyo ni bahati yako leo. Hadhuka, hadhu ikiwa wa kike hadhuki, tayari hapo eh? Innahu hadhukuma, hiyo ni bahati yenu kama ni wawili, sawa hapo eh? Hadhuka lyaum, bahati yako leo, sawa hapo eh? Akiwa wa kiume, akiwa wa kike, kumbuka kwamba hadhuki, innahu hadhuki, hiyo ni bahati yako. Innahu hadhi, hiyo ni bahati yangu mimi. Walaisa hadhaka lyauma, leo sio bahati yako. Mafhum? Tayib, kullukum hal satati ya Abdurrahman?
هل ستأتي يا
Japo haipo Abdurrahman, unaweza kumuuliza ya Abdurrahman pengine, au mtu yeyote ambaye ana sifa ya kiume. Sasa hal satati, je utakuja ya Abdurrahman, pengine mwanamme. Tumeweka hapa, ikiwa ni mwanamke unatumia satatina, kwa sababu kuna alfarqu baina mudari'i adh-dhakar wal muannath, ay mudhakkar wal muannath, kuna tofauti baina mudhari wa mwanamme na mwanamke, si ndio? Ikiwa tadhhabu unakwenda, ikiwa kike tadhhabina, ndio hii hapa tatina. Kwa hiyo mtu yuko pengine mjini anataka kuja kutembelea maeneo ya vijijini kushamba, si ndio? Unamuuliza hal satati ya Abdurrahman, utakuja? Sasa ikiwa ndio atakuja, atasema naam, ndio. Saati, nitafanya nini? Nitakuja. Sawa. Na akiwa wa kike hapa hutoishia hii ya, unasema hal sataatina ya Aisha, hal sataatina ya Umma Kulthum, hal sataatina ya Shadia, utakuja? Na atasema naam, saati insha Allah, nitakuja, si ndio? La, lan ati, sitokuja, hapana, sitokuja. Sawa hapo eh? Tayib, kullukum alqararu biyadik. Qararu maana yake ni maamuzi. Alqararu maamuzi, biyadika yapo kwenye mikono yako. Alqararu maamuzi, biyadika yani kumwambia mtu utaamua mwenyewe. Sawa hapo. Biyadik imetajwa yadi, mkono, ukiwa una maana una nguvu, kwa maana tafsiri alqararu biyadik, wewe mwenyewe ndio utatoa maamuzi tena utaamua. Imma an taakula alasidata amir ruz, ima ule ugali au wali, sawa hapo. Au imma an tadhhaba alyauma am ghada, ima uendelee au kesho. Alqararu biyadik, maamuzi ni juu yako, yani kwa lugha fupi tayari hapo eh? Kullukum araka qariban. Naam, araka qariba, tutaonana karibuni. Mara nyingi mtu ambaye unajua kiasi baada ya saa moja mawili mtakutana kwenye makutano fulani, kwa unamwambia araka qariba, tutaonana karibuni, yani sio muda mrefu inakuwa. Na akiwa wa kike unamwambia araki, mafhumu, araki qariba. Wakiwa wawili arakuma, na wakiwa wanaume wengi arakum, na wakiwa wanawake wengi arakunna. Kwa hiyo hapo mwisho ndo itakapobadilika dhamiri kwa mujibu wa ambao unazungumza nao. Araki ikiwa kiume araka, tare qariban, tutaonana karibuni, yani baadaye kidogo pengine tayari hapo. Kama unataka araka fima ba'du, tutaonana baadaye, au araka lahikan pia ipo tayari hapo eh. Kullukum khafa yakhafu Khaf, khawfun, makhafatun. Tayib, khafa bimaana ameogopa. Khafa amefanya nini? Ameogopa. Ya khafu anafanya nini? Anaogopa. Kwa ukisema ninaogopa unasema vipi? Utasemaje? Akhafu. Kwa sahihi ya ni kwa mtu ambaye tayari ni huwa hayupo, lakini hapa kama unasema ninaogopa, akhafu. Sasa khaf, ogopa, hii ni amri. Ikiwa wa kike khafi, ha, khaufun ndiyo masdar, uoga au kuogopa, au pia makhafatun pia kuogopa. Ina masdari mbili hapa, kuna khaufun na nini makhafatun. Mafhum? Tayib, ala sabili aljumla, mfano wa sentence khiftu dhalik, nimeogopa hivyo au nimeogopea jambo hilo. Khiftu kwa mali hiyo, muda uliopita. Khiftu, khifta umeogopa. Khifti, limadha khifti, kwa nini umeogopa? Liannani maridhun, pengine ninaumwa tayari hapo. Tayib, kwa hiyo khafa ameogopa, ya khafu anaogopa, khaf ogopa, khaufun kuogopa au makhafatu. Mfano khiftu dhalika, nimeogopea hilo. Tayib, kullukum akhafu ala nafsika faqat. Tayib, bimaana akhafu ala nafsika faqat, manake ninaogopea nafsi yako tu. Tayari hapo. Mfano utauza kaifa alhal? Hali tayyibun, hali yangu ni nzuri. Wa kaifa anta, na wewe vipi? Wana bi khairi, akhafu ala nafsika faqat, na kuogopea wewe tu. Tayari. Ikiwa wakike ala nafsiki faqat. Mafhum? Kwa hiyo inategemea unazungumza na nani. Hii faqat ndo basi tu. Tayib, kullukum mundhu mata wasala?
منذ متى؟
Mundhu tangu, si ndio? Mundhu mata, tangu muda gani? Tangu lini? Waswala kawasili, kafika. Labda mnamzungumza mtu fulani ambaye ni wa kiume, fulani kafika, fulani yani pengine ashakuja tayari hapo. So mundhu mata waswala, kafika tangu lini? Mata inawezekana ikawa muda, siku. Kwa sababu hapa kwa Kiarabu hatuulizi mundhu ayana. Ayana ni lini, lakini muda ambao unakuja baadaye kitu hakijafanyika tayari hapo. Ayana nini? Kitu ambacho kitakuja kufanyika baadaye. Ayana satahdhuru, utakuja lini? Lakini huwezi ukamuuliza mtu mata satahdhuru ikiwa unakusudia. Ina maana mata mara nyingi haichukuani, ayana muda wake mustakbal, baadaye. Kwa hiyo hapa mata inawezekana muda gani, siku gani, mara nyingine ikatumika kwa mundhu mata waswala, kafika tangu lini? Waswala mundhu sabt, kafika tangu Jumaa mosi. Na kama mtu unamuuliza mundhu mata wasalta, umewasili muda gani? Wasaltu al'an, nimewasili hivi sasa. Ay anifan laisa bimuddatin tawila. Mafhum? Kwa mundhu mata fa wasala, ay wasalta, wasalta, wasaltuma, wasaltum, umefika muda gani kama ni wengi? Wasalna nahara ams, tumefika mchana wa jana tayari hapo. Tayib, kullukum anta mukhti'un qalila.
أنت مخطئ قليل.
Tayib, anta mukhti'un, wewe ni umekosea, qalila kidogo. Sasa mukhti'u inatokana filu akhta. Akhta maana yake amekosea. Akhtaa, mafhum? Akhtaa amekosea. Yukhti'u anakosea. Akhti kosa. Sasa mukhti'u ni mtu mwenyewe, akiwa wa kike mukhti'atun. Mfano mtu labda anafanya jambo fulani kidogo, pengine mukhti'atu, anakuuliza je, nimepatia au nimekosea? Unaambia mukhti anti, kama wa kike anti mukhti'atun qalila, umekosea kidogo tu, si sana. Tayari hapo. Anti mukhti'atun qalila, tayari hapo. Ehe. Kwa hiyo hiyo ndo ibara hiyo, anta mukhti'un qalila. Hapa tumejalia wewe ni mwanamume, akiwa kike anti mukhti'atun qalila, umekosea kidogo. Mafhumu? Tayib, kullukum ayujadu baqi at-ta'am?
أيوجد باقي؟
Naam. Ma maana hadhihi aljumla billughati as-sawahiliyya? Ayujadu baqi at-ta'am. Mathala jaa shakhsun wa huwa jaw'an wa anti tabakhti ar-ruzza ay imma al-asida wa huwa bihajatin ila at-ta'am wa akhadha yasaluka. Kwa hiyo akawa anakuuliza huyu mtu kaja na njaa na wewe ushapika chakula, hal ayujadu baqi at-ta'am, madha taani?
Inamaanisha nini? Naam, ayujadu baki taam? Je, kipo chakula kilichobakia, si ndio? Ayujadu, mal jawabu, jawabu ni ipi? Man yastati'u al-ijaba? Man tastati'u al-ijaba? Nani anaweza kujibu hilo swali? Ayujadu, a bi maana hale, kwa maana hal, je. Hal yujadu baki taam? Ay ayujadu baki taam? Naam. Man yastati'u al-ijaba? Naam. Irfa' yadak. Am la ahad? Ayujadu baki taam fi baitik mathala, ay fi almanzil. Naam. Man yastati'u al-ijaba? Naam. Ukhti Nachum min Kidoti. Ayujadu baki taam? Naam, yujadu. Kathir, kathir am qalil? Qalil. Inshallah. Kullukum shakka. Shaka ndo ametilia shaka, amekuwa na shaka. Ya shuku anatilia shaka. Kwa kisa kwa ana ashuku ala dhalika, mimi kwa kweli nina shaka juu ya hilo. Sawa hapo eh? Ile ya shuku ni yeye hayupo, lakini watu wasema mimi a shuku, ashuku, ana ashuku ala dhalika, mimi nina shaka juu ya hilo. Pengine kuna habari fulani mlioambiwa, najua mtu wenyewe haaminiki sana. Ana ashuku ala dhalika, mimi nina shaka, natilia shaka juu ya hilo. Ahaqan am kadhiba, kwa ni kweli au uongo? Mafhumu? Tayib. Kwa hiyo shaka ya shuku, shuka ndo amri yake, shuka, kuwa na shaka. Kwa mwanamke shuki, itakuwa hivyo. Filu kama filu hizi, kundi lao filu mulaafu hizi zinazoongezwa shada hapa, ambazo zinahesabiwa herufi na herufi mbili. Radda ya ruddu, mfano radda amerejesha, ya ruddu anafanya nini? Anarejesha. Rudda maana yake nini? Rejesha. Tayari hapo eh? Ehe. Pengine unasoma zile dua unasema Allahumma aqra'u hadhihi hadha dua biniyati pengine bi antarudda pengine kaida alkaidin au sihra sahiri wa hasada alhasidin wa aina alaidin. Koradda ya ruddu, rudda raddun ndo masdari, kurejesha, kujibu. Raddun tayari hapo eh? Raddun. Unaweza kumwambia mtu kwa Kiarabu antadhiru raddaka, nasubiri jawabu lako, maana mrejesho wako. Radda, raddun jawabu, rudda rudi, amri ya kike. Sawa hapo, radda ya ruddu, rudda rudi, raddun kurejesha. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ina maana shaka ya shuku, shuka, shukuku. Sasa hii ndo masdar shukukun, tayari hapo ni kuwa na shaka. Shukukun au shakun, kuna mbili maarufu tumezoea shakun, ndo shukuku pia, masdar mbili, kuwa na shaka. Kwa hiyo ala sabili jumla, kwa mfano wa sentence unaweza ukasema kwamba la shaka fi dhalika, hakuna shaka yote juu ya hilo. Hii shaka hii ndo hii masdar. Au la shukuka ala dhalika, hakuna shaka, au fi dhalika kwenye swali hilo, la shaka fi dhalik, la raiba fi dhalik. Mafhum? Kwa ina maana hii ndo darasa yetu ya siku ya leo, kwamba kumbuka kwamba tulikuwa tuna ibara chache kabisa ambazo hazipungui 10. Aya kwanza tumesema thabara, tumesema kwa maana amedumisha. Yuthabiru anadumisha, thabir dumisha, muthabaratun kudumisha au thibarun. Kadhalika kulna, vile vile tulisema innahu hadhuka, hiyo ni bahati yako. Mfano mtu kapata kitu fulani, ukisema ni bahati yangu, innahu hadhi, utaondosha hii, ikiwa kike hadhuki, ni bahati yako we mwanamke, si ndio? Kadhalika hal satati, je utakuja? Mfano hal satati liyauma au hal satati ya Ali, hal satati, naam saati insha Allah, la satatina kama ni wa kike tayari. Hal satatina ya Mulhat au hal satatina ya Zulaikhat, hakadha. Kadhalika alqararu biyadik, maamuzi yako kwenye mikono yako, maana yake wewe ndio uno maamuzi, amua unavyotaka. Tayib, haraka qariban, tutaonana baadaye, kwa maana karibuni hivi tutaonana. Khafa, ameogopa, ya khafu anaogopa, khaf ogopa ni filu amri, na kadhalika khaufun kuogopa au makhafatun. Mafhum? Sasa ukisema mfano kupitia sentence khiftu dhalika, nimeogopa jua hilo, kama khifta, khifti, khiftuma, khiftum, khiftunna. Haya, akhafu ala nafsika faqat, naogopea kwenye nafsi yako tu.
Tayari. Annaka bikhairin am la, kwamba hujambo au vipi, tayari hapo. Kadhalika mundhu mata waswala, tangu lini kawasili huyu mtu, kafika. Waswala kufika sehemu, kama wakike waswalat, tayari. Kadhalika tukaona anta mukhtiun qalila, wewe ni mwenye kukosea kidogo, yani umekosea kidogo. Kama kiume tukaona wa kike mukhtiatun, mafhum itakuwa anti mukhtiatun, anta mukhtiun qalila. Tayib, ayujadu baki taam, kipo chakula kilichobakia? Naam, yujad, tayari hapo. Anta binafsika, wewe mwenyewe tu. Kadhalika shaka, amekuwa na shaka ya shuku, shuka shukuku, shaka yenyewe au shakun, na vile vile la shaka fi dhalika, hakuna shaka juu ya hilo. Mafhum. Huna huwa khitamu darsina lihadha alyawm, kwa hiyo hapa ndiyo mwisho wa darasa yetu ya leo. Akhiran la yasauni, mwisho sina budi illa an ashkurakunna jazila shukri, isipokuwa ni kushukuruni sana lihusni istimaikunna wa mutaba'atikunna aljamil min awali darsi ila akhiri. Lakin kadhalika nashkuru jamia almutabiina walmustami'in walmushahidin lihadhihi alqanat ainama kanu fil alam, wa natamanna lahum wa lakum jamia ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa hifdhan min kulli su', wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fil usbu'i al-muqbil bi'idhnillah.